Yes, mi naitwa Ateta Dylan. Ladies and gentlemen, hii ni Matukio Online TV. Nakupa habari na matukio mbalimbali ambayo yanagonga kila kona Afrika na duniani. Habari za michezo, nikasema nimshushe mchambuzi bora kabisa Zungu, niko naye studio hapa. Habari?
Bana shwari, mambo.
Fresh, naona unazidi kunenepa. Maisha vipi kamanda?
Mungu anasaidia, mambo yanaenda.
Tumeona usajili wa Simba na Yanga pamoja na timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Una neno gani kwanza la kusema?
Au usajili ambao una trend siku zote kulingana na aina ya mashabiki ambao tunao nyumbani wa Simba na Yanga, kwa sababu ndio timu zenye wa mashabiki na wapenzi wengi. Kwa hiyo ndio usajili ambao utatawala. Baada ya hapo utasikia Azam kidogo, Coast na timu nyingine. Kwa hiyo kwa nature ya aina ya mashabiki ambao tunao, usajili ambao utazungumzia usajili wa Simba sambamba na usajili ambao umeufanya Yanga.
Simba Sports Club japo umeibiwa mchezaji wao bora kabisa Clatous Chota Chama. Usajili wa Simba sasa hivi ni back to back, yani saa 7, saa 10, saa 3. Wewe unaongeleaje usajili?
Simba wanajenga timu na wameamua kujenga timu kuanzia ngazi ya msingi kabisa, kwa maana ya kwamba aina ya wachezaji ambao wamewachukua wengi, ukiangalia ni wachezaji ambao wana umri mdogo, miaka 24, 25, wachezaji wa kimataifa. Hata saini ambazo wamezipata za nyumbani, wamechukua wachezaji ambao wana umri mdogo. Maana yake ni kwamba wanajiandaa kujenga timu ambayo wanaweza wakakaa zaidi hata ya misimu miwili ama mitatu. Unaposajili mchezaji ambaye ana 24, una uhakika wa kumtumia akiwa bora kama hatopata majeraha mara kwa mara kwa zaidi hata ya misimu mitatu. Ndicho ambacho Simba wanakifanya. Lakini pia wametoa wale ambao tunasema ni mapapa kwenye timu. Wameondoa wachezaji ambao walikuwa wanaonekana wenyewe ndo nembo ya klabu ya Simba ama senior.
Senior.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameamua kuanza upya kabisa, kudraft mchoro upya. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kipindi hicho wanatakiwa wajue sawa, timu itakuwa ina compete, lakini lengo kubwa ni kutengeneza timu, na unapotengeneza timu hutarajii mafanikio ya moja kwa moja. Kuna nyakati za mpito ambazo mtapitia na kuna nyakati ambazo pengine mtapata mafanikio. Zaidi ya wachezaji wa Simba 60% ni wapya, benchi la ufundi ni jipya. Kwa hiyo hii maana yake inakuambia kwamba wanahitaji muda wa kuzoeana, wakae pamoja, alafu baada ya hapo watengeneze timu.
Tumeona ta Young African wakati Simba wanachukua zile miaka minne mfululizo. Si Yanga walikuwa walienda Kongo, watu wakasema wameenda kuchukua bendi, kumbe walikuwa wanaunda kikosi. Sasa hivi kimekuwa bora zaidi. Tunaenda tena Yanga. Usajili unaonaje? Naona hakuna mpya, ni zaidi ya kurudisha, kuongeza tu mikataba. Kwa hiyo unaonaje? Attention inakuwa kubwa, watu wanajua bado unachuma kipya, kumbe wale wale wa ndani.
Yanga wanaenda kushiriki klabu bingwa. Mafanikio ya ndani wameshapata katika kiwango cha 90%. Back to back mara tatu mfululizo, ubingwa pia wa sasa hivi tunaita CRDB, unaona shirikisho ama FA, zamani kwa Azam Sports.
Zamani kwa FA.
Kwa hiyo wanahitaji wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana wa michuano ya kimataifa ambao ndio kiu yao. Tayari wamefika fainali kombe la shirikisho, robo fainali ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kuvuka zaidi ya pale. Sasa wanahitaji wachezaji ambao tayari wamemachua. Akikosekana Khalid Aucho, ni nani ambaye atasimama kwenye dimba la kati na kucheza kama Khalid?
Midfield.
Kwa hapo utamhitaji mchezaji ambaye tayari amemachua na ana uzoefu mkubwa. Ndio maana unaona watu kama kina Jonas Mkude wanabaki sawa.
Mkude,
Pacome akiwa hayupo kwenye fomu yake, nani anakupa matokeo? Utamhitaji mtu kama Chama ambaye tayari ana uzoefu na ambaye tayari amemachua. Wameongezea mkataba watu kama kina Faridi Musa, Bakari.
kina Kibabage, Kibaka hii.
Ni saini ambazo tayari zimeishi Yanga kwa muda. Kwa mfano Bakari, Faridi, ni wachezaji pia ambao ni wazoefu.
Nondo.
Sasa unavyoenda unavyokuwa na michuano mingi, injury pia zinakuwepo. Una klabu bingwa, una ligi, una kombe la shirikisho, michuano mitatu. Kwa hiyo maana yake possibility ya kupata injury inakuwa kubwa. Kwa hiyo unahitaji mchezaji ambaye atakayeanza first 11 asitofautiane kiwango sana na mchezaji ambaye atakaa bench. Ndio maana nikasema unaweza ukamtoa Aziz Ki akaingia Chama na akadeliver kile ambacho anakifanya Aziz Ki kwa asilimia hata 80 hadi 90.
Neno moja Zungu. Faisal anaenda Simba.
Propaganda zile.
Bwana, shukrani. Leo niko na Zungu kwenye moja na mbili hapa Matukio Online TV. Mimi naitwa Teta Dylan. Asante.